Ni katika mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Sauti Stella Maris Mtwara, ambapo Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dotto Biteko amewataka wahitimu kutoka vitivo mbalimbali kutumia elimu walioipata kuisaidia jamii kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi. Waziri Biteko ametoa rai hiyo leo Novemba 16, 2024 kwa wahitimu takriban 581 katika Chuo Kikuu cha Stella Maris Mtwara, ambapo amesema mtatuzi wa kwanza wa changamoto mbalimbali ni elimu, hivyo wahitimu wakatumia nyenzo hiyo muhimu kuisaidia jamii. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kama mnavyofahamu, siku ya leo tuko hapa katika mahafali ya 13 ya Chuo Kikuu cha Stella Maris, na tuko hapa kuwaaga wahitimu wetu hawa ambao muda mfupi kuanzia sasa wanaenda kuanza maisha mapya baada ya kuhitimu. Naomba mjue kuwa kwa miongo kadhaa ya sasa dunia imekumbwa na matishio mengi. La kwanza, mabadiliko ya tabia ya nchi. Hili limekuwa janga kubwa kwa dunia tunayoishi, kwa viumbe vyote. Mabadiliko haya yamesababisha kuongezeka sana kwa joto duniani. Kumesababisha maeneo mengi duniani kuwa na ukame wa muda mrefu. Kumekuwa na matetemeko ya ardhi ambayo yameongezeka mara kadhaa. Viumbe wengi wamepoteza uhai kutokana na hali hiyo. Ukame huu tunaoutaja hata hapa Afrika, nchi kama Zambia, Namibia, Botswana, Zimbabwe, nchi zote hizi zimekuwa na ukame wa muda mrefu. Ukiangalia matatizo haya yote, ni kwamba tunaenda kwenye dunia ambayo tunahitaji kutunza mazingira tena kwa wivu mkubwa. Dunia inayo hiyo changamoto. Ninyi wasomi wapya mnaokuja, pamoja na wito uliotolewa na Baba Askofu wa kufanya utafiti, jipeni wajibu wa kutunza mazingira, kuhifadhi misitu yetu, vyanzo vya maji, tuyalinde kwa wivu mkubwa, na sisi tuwe mawakala wa kulinda mazingira hapa duniani. Mabibi na mabwana, kwa kuwa tuko hapa na wasomi hapa, naomba pia nieleze kuwa changamoto hizi zote tatuzi wake ni elimu, mtatuzi wa pili ni elimu, na kwa kweli mtatuzi wa pili tatu ni elimu. Naomba kusema kuwa dunia ya leo kukosa elimu ni ghali zaidi kuliko ada yoyote utakayodaiwa. Hivyo elimu ni nyenzo muhimu mno katika kubadilisha ulimwengu na maisha yetu ya mtu mmoja mmoja, na hasa kwenye dunia hii ya sayansi na teknolojia.
Aidha, Waziri Biteko amewahasa wahitimu kutofikiria kuajiriwa pekee, bali watumie elimu zao kujiajiri, kwani dunia inakabiliana na tatizo kubwa la upungufu wa ajira. Ingawa serikali ya Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuimarisha sekta binafsi ili kutatua changamoto za ajira kwa vijana.
Nataka tu niseme uhaba wa ajira imekuwa changamoto kubwa duniani. Takwimu zinaonyesha kuwa hapa barani Afrika vijana wapatao milioni 1 huingia kwenye soko la ajira kila mwezi, na kati ya hao 1 ya 4 tu hupata ajira rasmi. Hali hiyo iko hivyo hivyo duniani kote. Kutokana na mazingira haya, vijana wengi wameajiriwa katika sekta zisizokuwa rasmi na wengine wamejiajiri wenyewe katika sekta binafsi. Ni vyema wahitimu mjue kuwa serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kusukuma msukumo mkubwa wa kuimarisha sekta binafsi ili iwe nyenzo ya kutoa ajira kwa vijana wetu. Wale ambao mtapata nafasi ya kuajiriwa, mjue kazi iliyopo duniani ni ushindani. Jiongezeeni maarifa wakati wote, mfanye kwa bidii. Huwa napenda kuambia wakati wote, ifanye kazi yako kuwa bora kuliko ya mwenzako. Hata kama umepewa kazi ya kutunza jalala, ifanye jalala lako kuwa bora kuliko jalala la mwingine, na hiyo ndio utakuwa umeongeza thamani kwenye maisha yako.
Tunapoadhimisha mahafali ya 13 ya chuo chetu hiki kishiriki cha Stella Maris, tunaona fahari kubwa sana sisi maaskofu kama baraza, kwa sababu kwa kweli Mwenyezi Mungu ametutendea makuu. Ni mbegu ndogo ambayo tulitaka mbegu hiyo kweli ikue, mbegu hiyo izae matunda na matunda hayo yapate kutumika vizuri. Mbegu hii ilianzia pale Mwanza, hatimaye mbegu hiyo ikatanuka taratibu, tukapata vyuo vishiriki na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kibali cha kufanya hayo ambayo Tunaazimia kama kanisa, yani ile sehemu yetu ya uinjilishaji, kwamba tunapata vibali vya kutoa hizi huduma. Tuwe nafasi hii kwa niaba ya Rais wa Baraza na baraza zima la Maaskofu Tanzania kuishukuru sana serikali kwa kutuunga mkono na daima kuwa karibu nasi katika kuendeleza shughuli hizi.
Kujifunza ili kujibu mahitaji ya soko la ajira. Kama tuna shida ya walimu, basi wanafunzi wanajifunza wawe walimu bora kuliko kuwa bora walimu. Na mwisho tunajifunza vile vile kutatua matatizo ya jamii kama alivyosema society needs approach, kujifunza ili kutatua matatizo katika jamii. Mfano, Mtwara na ukanda wa kusini wa Tanzania kuna matatizo ambayo yanaendana zaidi na mila na desturi za ukanda huu. Kumbe wanafunzi wetu tunawasaidia sana ili wajifunze kujua matatizo hata pale ambapo wanaishi katika ukanda ambao una changamoto fulani.
Niwapongeze sana wahitimu wote ambao tunao hapa leo. Tunatambua safari yao ilikuwa ni ndefu, lakini hatimaye leo wamefika katika siku ambayo ni muhimu katika historia yao. Hongereni sana. Serikali ya mkoa wa Mtwara na Watanzania naamini wote tunatarajia elimu hii bora mlioipata itaenda kuleta matokeo chanya huko muendako.
Naitwa Odinya Peter Oduku, ni mhitimu katika chuo cha Stella Maris Mtwara STEMUKO. Nina mahitimu katika shahada ya elimu na sayansi, nikiwa maana Bachelor of Science Education. Mabadiliko ya hali ya hewa ni tatizo mtambuka sana. Kwa hiyo jamii ina changamoto nyingi katika swala hilo, lakini pia binafsi kwa elimu niliyoipata hapa nimejipanga kwa asilimia 100 kwenda kuelimisha jamii yangu iliyotoka ni jinsi gani tunaweza kukabiliana na matatizo hayo, kwenda kuelimisha jamii katika swala zima la uchomaji misitu, uchomaji taka, ambao mwisho wa siku unatengeneza mechanism ya kwenda kuharibu ile ozone layer ambayo ndio source of temperature.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.